Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Ni kwamba Ostaz Juma na Musoma bwana amekuja kuzungumza mambo fulani hivi ambayo kidogo ni mazito sana, na amemwaga sifa nyingi sana kwa Harmonize, kitu ambacho kwa sifa ambazo Ostaz Juma bwana amezizungumza kumhusu Konde Boy, unaweza mwenyewe ukabaki mdomo wazi, lakini the most of all ni kwamba Ostaz Juma amezungumza mambo mengi sana mazito kuhusiana na sifa za wimbo mpya wa Disconnect wa Harmonize ambao umetoka hivi karibuni. So kuna clip ambayo amerekodi na hii clip imeenda viral sana leo kwa Instagram, yani ni moja kati ya clip ambazo zimetrend sana, na kiukweli vitu ambavyo amevizungumza navyo pia vimewavutia watu wengi, na ndio maana hii clip ikaenda viral. Lakini the most of all ni kwamba nataka nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe bwana, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV, na pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ni kwamba nataka hapa kwanza kabisa kabla ya yote umsikilize kwanza Ostaz Juma na Musoma mwenyewe wakati anazungumza kuhusiana na issue ya Harmonize kutoa wimbo ambao unafahamika kwa jina la Disconnect, na amezungumza kuhusiana na tofauti ya wimbo huu na wimbo wa Diamond Platnumz ambao unafahamika kwa jina la Comment Ça Va, ambao ni neno la Kifaransa kama sikosei. Yeah, of course hiyo ni salamu ya Kifaransa, bonjour, comment ça va, ça va bien na vitu vingine kama hivyo. So nataka hapa kwanza umsikilize Ostaz Juma then tuendelee.
Harmonize na kuita mara tatu. Harmonize, Harmonize, Harmonize. Kitendo unachokifanya si kitendo cha kiungwana kabisa, kwa sababu unatoa ngoma kali, ngoma tamu, ngoma nzuri, ngoma ya kimataifa inafunika ngoma zingine zote za wasanii wengine Tanzania. Hivi waona ni ustaarabu kweli jamani? Eti comment ça va, comment ça va, comment ça va, unaisikia wapi tena comment ça va? Ça va bien. Alobaki nanga kozonga, toutes catégories confondues, je barbe, muyibi, hakuna, haisikiki. Hapa ni Harmonize, Harmonize. Hapa dunia nzima ni Harmonize. Unatoa ngoma kali. Ngoma ni hatari. Klabu zote za huku Kenya ni ngoma ya Harmonize peke yake. Hakuna mkongo Komasava wala wewe unafikiri Ufaransa hapo tutolee mambo ya Komasava, Komasava. Eti comment ça va? Ça va bien? Hein? Comment tu t'appelles? Je m'appelle. We ni Mfaransa. Harmonize! Harmonize! Harmonize ni mtamu. Harmonize ni mtamu. Ngoma kali sana baba. Hongera sana. Hongera sana. Disconnect. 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 Yo. Na usoma. Harmonize na kuita mara tatu.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Ostaz Juma na Musoma kuhusiana na track mpya kabisa ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Disconnect, na pia ametoa sifa mbovu kuhusiana na track ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la Comment Ça Va. Umeona bwana. So hizi ni ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni, zimefuatana, lakini kwa mujibu wa Ostaz Juma ambaye ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize, hicho ndio kitu ambacho amekizungumza. Na yeye mwenyewe baada ya kuposti hiyo video akaweka caption hapa inasomeka kwamba kama nitaonekana mbaya bora niwe mbaya tu, lakini kwa hili lazima Harmonize nimueleze. Ameandika hivyo Ostaz Juma na Musoma. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu anaitwa Big Mendes anasema kwamba bwana, zamani tulikuwa tunasikia Ostaz Juma na Musoma tunatetemeka, ila sasa hivi ameshakuwa kichaa. Kwa mtu mwingine ameandika kwamba bwana, Comment Ça Va ni balaa, usilinganishe na huo uchafu. Mondi hajawahi kufeli, achana, anacheza mpaka wanacheza mpaka vibibi kizee. Kwa mtu anasema kwamba bwana, nyimbo mwisho Rufiji hiyo unayoisifia. Kwa mtu anasema bwana, mbona kaka unahitaji Comment Ça Va au ndo unaipa promo kichina china? Kwa mtu ameandika hivyo. Yeah, of course humu bwana kiukweli Ostaz Juma ameitaja sana hii ngoma. Kwa mtu mwingine ambaye kwamba bwana, nakubali sana baba la wababa kwa wasanii wa Tanzania. Asante sana tajiri mwenyewe ukisema umemaliza boss. Kwa mtu anasema bwana, yani unavyoisifia Comment Ça Va mwanzo mwisho, maana haujaitaja hiyo nyimbo ya mtu wako hata kidogo.
Unaisifia Komasava kiaina. Ile nyimbo ya Komasava kiukweli ni ya kidunia, ni dunia nzima. Wewe unasema Kenya, alafu wewe kila siku Kenya ndiko ulikohamia kwenye biashara ya miraa, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Zero Brain, huyu mtoto watoto hawana cha kurithi. Kwa mtu akasema bwana jamaa anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. Kwa mtu akasema bwana tafuta msikiti ukaswali, ukaswalishe, wewe unazeeka vibaya. Mtoto kwa baba hakui. Komasava asalamu alaikum na Musoma para. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna comment hapa ndefu sana. Kuna mtu anasema kwamba kuna watoto wake wanasoma comment mshua anavyotukanwa. Wachana na hizi kazi, wewe ni mzee, unajivunjia heshima yako, usifosi umaarufu ikiwa umekukataa, tuachie jina lako tulipeleke mahala sahihi. Ostadh Juma na Musoma. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment kwa sababu bwana, hiyo hela ya promo utairudisha hata ufanyie nini, nyimbo imeshaenda. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, ilikuwa zamani, kwa sasa wewe ni chawa tu kama machawa wengine. Kwa mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza katika page ya Ustaz Juma mwenyewe baada ya kuposti hivyo.
Harmonize na kuita mara tatu. Harmonize, Harmonize, Harmonize.
Lakini ukiachana na hivyo ni kwamba kuna page nyingine hapa zimekuja zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Ustaz Juma na Musoma. Kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu mzee analipwa shilingi ngapi kwani? Mbona anajituma sana? Kuna wadau wamekuja kujiuliza hivyo kwamba Ustaz Juma analipwa shilingi ngapi kupromote Harmonize, maana ameonekana kujituma sana. Kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, ngoma ya Harmonize Disconnect imefunika Komasava ya Diamond. Hayo ni maneno ya Ustaz Juma na Musoma, anadai kwamba ngoma ya Diamond Platnumz imefunikwa. Ngoma ya Diamond Platnumz yani Komasava imefunikwa na wimbo wa Harmonize Disconnect. Hii ni kweli? Kuna watu wameuliza hivyo, ambapo hapa pia comment zimejitokeza nyingi sana kuhusiana na swala hilo. So the main point ni kwamba Ustaz Juma ameonyesha tu kwamba yeye anaikubali zaidi ngoma ya Harmonize. By the way, tunafahamu kabisa kwamba yeye ni shabiki mkubwa sana wa Konde Boy. Kwa hiyo obviously kama alivyozungumza ni kwamba ameonyesha wazi anaikubali sana ngoma ya Konde kuliko Komasava ngoma ya Diamond Platnumz. Ukiwa kama mdau, unavyohisi wewe, unahisi kwamba ipi ni kali kati ya hizi? Ngoma ya Komasava ya Diamond ndio kali kuliko Disconnect ya Harmonize, au unahisi kwamba Disconnect ni kali kuliko Komasava ya Diamond Platnumz? Bwana, hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Ukiwa kama mdau, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.